Hospitali ya Mama Lucy kwa kawaida hutoa rufaa ya wagonjwa kati ya 30 hadi 50 kila mwezi kwa kukosa huduma za ICU, usafishaji damu na uchunguzi wa CT scan. Sasa uzinduzi wa ICU hapa Mama Lucy unatarajiwa kufaidi wengi.
Wale watu wote ambao walikuwa wanaambiwa waende Kenyatta kufanyiwa dialysis, sasa kuna wale watakuja wapi? Hapa.
Before the end of April, nazindua ICU ya pili kule Mbagathi, all our level 5s.
Gavana Sakaja pia amezindua kituo cha kutoa matibabu ya wagonjwa wa figo pamoja na kituo cha kutoa damu.
This will increase the scope and help it address issues related to donor recruitment, component processing and distribution.
Our pediatric ward has bed capacity of 45. On average, it houses close to 100 patients. That there are two people on that bed at the same time. Haifai kwa hivyo.
Hata hivyo, wahudumu wa afya wanaonywa mapema.
Haiwezi kuwa tunaongelea kuwasaidia na nyinyi ndio mnatoroka kupeana huduma kwa hospitali.
All doctors must work 40 hours a week. If you don't work 40 hours a week, you don't have to work in Nairobi.
Sakaja ametoa amri ya wahudumu wa afya wanaopaswa kupandishwa vyeo wapandishwe vyeo mara moja. Ili kufanikisha usimamizi bora wa hospitali, magavana na serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Afya wamekubaliana kupanga mikakati itakayohakikisha fedha zinazolipwa hospitali zinasalia hospitali. Ben Kerera, K24, Nairobi.